Zilizosalia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tayari kuna kaupepo fulani kataka kuingia kukutoa kwenye reli, huo upepo tayari tumeushinda kwa jina la Yesu. Kwa tutamaliza kama familia, tutamaliza kama watu ambao tuna matarajio makubwa na tutaiona neema ya Bwana. Lakini sambamba na hilo, niwaletee salamu za baba. Hayuko hapa kimajukumu, kwa majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake ndio amemtoa hapa, lakini yuko vizuri na aliomba niwasalimie. Kama mnapokea salamu zake basi makofi kwa Bwana Yesu. Lakini mama yetu kipenzi yuko pale, mama yuko pale, punga tu mkono jamani, makofi kwa ajili ya mama yuko pale. Tunamfurahia mama na tunaendelea tena leo kuhudumiwa na Bwana. Na wiki hii mwenzenu nilikimbilia sana kuipata kwa sababu mhubiri anayehubiri, kwa wale ambao hawafahamu ni vizuri ukafahamu, yote anayoyahubiri kwenye hii madhabahu ni maisha yake ya kila siku kule kwenye lile anga la Mtwara. Hawa ndio watu ambao Mungu amewatumia kuifungua Mtwara na Lindi. Na mnaoifahamu jiografia ya Tanzania, kama kuna eneo tata, maanga matata, magumu mpaka kesho ni lile kule. Lakini huyu baba kwa neema ya Yesu ametoboa na anaiona neema kule. Na hata lile kanisa lake pale unavyoiona Muhimbili vile, zile movement za Muhimbili ndo kanisani kwake jinsi kulivyo. Zinaingia bajaji pale zinapishana, ni wagonjwa, natoka huyu wenye mapepo wenye nini. Kwa hiyo toka asubuhi huyu mzee mpaka kuna kucha, yeye ni toka achia, pasua, toka funguka, funguka, ndio maisha yake. Sasa watu kama hawa wanapohubiri vitu ambavyo wanaviishi, wanakutana navyo kila siku, kuna nguvu sana. Ni tofauti na mtu ambaye anasema nadharia. Lakini huyu baba ndio unaona kuna wakati anatekewa na shuhuda nyingi, anatekewa na vitu ambavyo amekuwa akikutana navyo kwenye field. Nasema hivi, lengo langu ni hili hapo, ujue ya kwamba aliyesimama mbele ni mtu ambaye anahubiri vitu anavyoviishi, lakini anahubiri Mungu ambaye amekutana naye na anaendelea kukutana naye hata sasa kwa jina la Yesu. Amina, watu wa Mungu. Na nikutie moyo kwenye hizi wiki mpaka tunamaliza ile siku ya Jumapili. Hapa ndani huu ukumbi ni kwa ajili yako, wala usiwe na haraka. Ukisikia kuhudumiwa na Bwana, kulala hapa mbele, lala. Unasikia kwenda kwenye kona fulani, lala. Hautabuguziwa na mtu, hautasumbuliwa na mtu, sababu furaha yetu sisi ni kuona wewe umekutana na Bwana. Na ndio sababu ya kuwepo na safari ndefu ya maombi, kwamba Mungu akutane na maisha yako. Kwa hiyo wakati wa kujimwaga kwa Bwana, jiachilie tu. Mgeukie jirani yako, mwambie usinisumbue wakati nimejimwaga kwa Bwana. Hajakusikia Bwana, mwambie vizuri, mwambie usinisumbue wakati nimejimwaga kwa Bwana. Amekusikia eh? Amekusikia? Sasa uko tayari nimlete mhubiri? Uko tayari nimlete mhubiri? Kama uko tayari simama ninapomkaribisha baba yetu na mchungaji wetu, mzee wetu George Musa. Jamani, makofi kwa ajili yake anapopanda madhabahuni na kuendelea. Hayo makofi hayatoshi, ongeza tena makofi. Karibu sana baba.
Bwana libarikiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya neema. Nasukuma yule dada aliyeimbisha wimbo wa miaka 80, jina la Yesu, uje muje muimbe hapa kidogo. Yaani hilo amenikumbusha mbali kweli huo wimbo. New Life Band, alikuwa New Life Band au anaujua? Mje tu praise, muimbe kidogo, kimbieni wote praise. Jina la Yesu. Ulikuwa unaimba New Life Band au unakumbuka miaka ile? Uliimbisha, ulikuwepo kipindi hicho?
Hallelujah. Nilikuwa binti mdogo na nilikuwa nawafuatilia, nilikuwa nawapenda.
New Life Band. Sasa amenikumbusha kweli huu wimbo huu. Wangapi wa miaka 90 kurudi nyuma waliookoka? Najua mnaujua wimbo. Hebu tuimbe, unapoimba tafakari wimbo. Nimesukuma kabisa tuimbe wimbo huu. Hebu tuimbishie tukumbuke ile miaka yetu ya nyuma. Jina la Yesu. Wimbo mzuri sana.
Amen.
New Life Band ndio aliimba.
Amen. Yes. Jina la Yesu linaokoa.
Hallelujah.
Jina la Yesu linaokoa.
Hallelujah.
Mwimbie yeye kwa kuwa yu mwema.
Hallelujah.
Mwimbie yeye kwa kuwa yu mwema.
Hallelujah.
Jina la Yesu linaokoa.
Hallelujah.
Jina la Yesu linabariki.
Hallelujah.
Mwimbie yeye kwa kuwa yu mwema. Mwimbie yeye kwa kuwa yu mwema.
Hallelujah.
Jina la Yesu linaokoa.
Hallelujah.
Jina la Yesu linabariki.
Hallelujah.
Mwimbie yeye kwa kuwa yu mwema.
Hallelujah.
Mwimbie yeye kwa kuwa yu mwema.
Hallelujah.
Jina la Yesu linahuisha.
Hallelujah.
Jina la Yesu linaokoa.
Hallelujah.
Mwimbie Yesu kwa kuwa yu mwema.
Hallelujah.
Mwimbie Yesu kwa kuwa yu mwema.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya! Twende vigelegele kwa Yesu. Ah, hey. Aya, ya, ya. Ongeza shangwe kwa Bwana. Aye. Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu. Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu.
Ngome yangu, kimbilio langu, ngome yangu.
Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu.
Nimwogope nani?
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 Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu. Yesu ni ngome yangu, tena ushindi wangu.
Ndio.
Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Ekarabo.
Nimwogope nani?
Ekorabo.
Nimwogope nani?
Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu.
Kimbilio langu,
Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu.
kimbilio langu.
Nimwogope nani?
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 Haleluya! Ehe, ehe, ehe. G, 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 G.
Jesus.
G, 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 G.
Jesus.
Yeah, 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 yeah.
Yesu.
Yeah, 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 yeah.
Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya. Piga makelele.
Hey, vigeregere kwa Yesu.
Ai, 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 ai.
Hallelujah, hallelujah.
Imekaa vizuri hiyo.
Hallelujah.
Kuanzia 90 kurudi nyuma wanakumbuka nyimbo hizi. Asante, hebu nyosha mikono juu mwambie Roho Mtakatifu asante. Asante Roho Mtakatifu jioni ya leo. Asante Roho, hebu mshukuru Roho Mtakatifu aliyekuleta hapa. Na Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako. Asante kwa upendo wako Mungu. Tunakuadhimisha wewe Mungu kwa sababu umetuokoa. Jina la Yesu ndio ngome yetu. Jina la Yesu limetuponya. Jina la Yesu limetutakasa. Jina la Yesu limetufanya upya. Tunakuadhimisha wewe Yesu, tunakutukuza wewe Yesu kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ameshuka siku zote. Tumekuona ukitenda mambo makubwa. Tunakuadhimisha na kukutukuza mno, tukihamisha mamlaka zote za kuzimu, vifungo vya uchovu ya kila namna katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Huna nafasi kushika nafsi za watu, huna nafasi kukamata roho zao, kuleta uchovu na usingizi wa kipepo. Hauna nafasi mahali hapa, bali Roho wa uzima, Roho wa uweza, Roho wa mamlaka ukashuke na kututembelea. Libarikiwe jina lako Jehova, lihimidiwe jina lako Mfalme. Tunakuadhimisha Roho Mtakatifu. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya jioni ya leo. Sante Bwana, sante Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi. Sante sana Mama Askofu, sante sana Mchungaji Mahenge na wachungaji wote kwa ajili ya kazi nzuri, wachungaji wangu pale. Nashukuru kwa ajili ya maombi, nimeendelea kuwa mzima na nguvu mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende moja kwa moja kwenye mfululizo wa somo letu, Rudisha Nguvu za Mungu. Sasa nilikuwa nataka niendelee na vita vya kiroho, lakini Mungu akaniambia usikiache hichi kipengele cha muhimu ambacho vitu hatari vinavyoondoa nguvu za Roho Mtakatifu. Nitazungumza ili ujikinge. Sasa tutakapoingia, ili tujue tunafanyaje. Hivi ni vitu vya hatari ambavyo vinaondoa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo tunapaswa kuviepuka. Vitu hatari Vinavyoondoa nguvu za Roho Mtakatifu ambavyo tunapaswa kuviepuka. Hivi nimeorodhesha vichache tu, lakini viko vingi. Hivi ni vya msingi ambavyo vitakusaidia. Wakati mwingine wengine walijazwa Roho Mtakatifu wakawa na mabubujiko, lakini hawaelewi katika safari ya wokovu wanakutana na vitu ambavyo wanajiuliza, hawajalewa pombe, hawajafanya mambo mengine mabaya, unashangaa nguvu imeondoka tu. Kuna nyakati hizo za ukame, yaani unajikuta tu hujatenda dhambi, lakini unajikuta ile nguvu imeondoka. Unashangaa hata ukiabudu husikii connection ya kuabudu. Hata ukiomba unajisikia unanena kwa lugha, lakini husikii ile bubujiko. Sasa hivi ni muhimu sana kuvijua hivi vitu. Hujakosea, unajiuliza nimekosea wapi? Jamani, sijakunywa mapombe, sijafanya mambo mabaya, lakini mbona bubujiko halipo? Sasa ni muhimu sana Roho Mtakatifu akufundishe, atahadharishe ili ujikinge na hivi vitu. Sasa kanuni ya Mungu, ili Mungu ashuke kwa mtu, kitu cha kwanza anachoanza nacho ni kumtakasa. Yaani lazima amtakase. Tunaposema mtakase, kumsafisha. Yaani Mungu hawezi kushuka mahali ambapo pana uchafu. Mungu kanuni yake akitaka kushuka mahali anatangulia kwanza na matengenezo, anawaandaa watu wake. Utaona hiyo kwenye Kutoka 19 mstari wa 9 hadi 11, wakati ule Mungu alipotaka kushuka kwa wana wa Israeli, ilibidi Mungu amwambie Musa aende akawatayarishe wana wa Israeli kwa sababu wanataka kukutana na Mungu. Na ndio maana ni muhimu sana, kama unataka kukutana na Mungu, umuone Mungu, lazima ujitayarishe. Hapa tupo kwenye matayarisho ya kukutana na Mungu, ya kukaa na Yesu. Tunajitayarisha kwa ajili ya unyakuo pia. Lakini sio hivyo, tuko duniani, lazima tumuone Mungu kwenye maisha yetu, kwenye ibada zetu, kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo ukisoma hapo, alikuwa anawaagiza wana wa Israeli kwamba wajitakase, wazifue nguo zao ili Mungu ashuke. Na kilichotokea anawaambia msiguse kitu chochote kichafu. Alikuwa anawaambia ile Kutoka 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9 hadi wa 11 utasoma pale. Sasa baadhi ya shida ya watoto wa Mungu katika siku hizi, wamekosea alafu hawajajua kwamba wamekosea. Unajua unaweza ukakosea alafu hujajua kama umekosea, alafu unakutana na mapigo. Mfano wake ni mimi mwenyewe. Nitakutolea. Mimi huwa napenda kujihubiri mwenyewe. Tunapoishi kwenye dunia huwa wakati mwingine unakosea bila kujua. Unaweza ukafanya kitu kumbe ukaona ni jambo jema, lakini kumbe kimekusababisha ukosana na Mungu. Na ukashangaa hujafanya madhambi ya kuonekana, lakini kumbe umekosea kwa kutokusikiliza na kufanya kile Mungu alichotaka. Jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa? Na haya ndiyo makosa ambayo tunayakosea mara kwa mara, Mungu anakaa pembeni kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba wakati mwingine hata unapoenda kwenye maombi unaomba, unaomba, unalia, unajiona wewe ni mwenye haki kwa sababu huoni kosa lolote. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna maeneo Mungu alikusemesha wewe ukapuuzia, matokeo yake Mungu akakaa kimya. Hiyo ni dhambi pia. Kwa hiyo ni muhimu tujielewe. Na ndio maana ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 37 hadi 39, pale Petro anawaambia Wayahudi ili wapokee nguvu, cha kwanza ni toba. Toba ni kugeuka, kubadilika. Tunaelewa sana hivi vitu. Sasa Roho Mtakatifu anataka sana utakatifu. Utakatifu ndio kitu cha kwanza. Sasa nizungumze vitu hivi hatari, nitaviainisha hapa, alafu kama Mungu atatupa neema tutavizungumza kwa sababu ya muda wetu. Vinavyoondoa nguvu ya Mungu. Na nimejifunza kupitia maisha yangu mwenyewe na katika huduma pia. Kwa hiyo ninatoa vitu vile ambavyo Mungu amenisemesha pia. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza kinachoondoa nguvu ya Roho Mtakatifu ni kutokutii lile Mungu alilokuambia kufanya au usifanye. Kuna pande mbili hapo. Nitazungumza hapo sana hapo. Kuna mambo ambayo Mungu amekuambia kufanya, uyafanye au usiyafanye. Kuna pande mbili. Alafu jambo lingine la pili linaloondoa nguvu ya Mungu, kupenda pesa. Pesa imenyonya uwepo wa Mungu, watu waliokuwa wanatembea na Mungu, hata washirika, imenyonya. Na utaona hata kwenye mifano ya kibiblia pia. Jambo la tatu, wanawake au wanaume, yani uzinzi au washarati. Tunaposema uzinzi ni mtu aliyeoa au kuolewa alafu anatoka nje ya ndoa, anatoka nje ya mwenzi wake.
Na uasherati ni binti au kijana hajaoa alafu anatoka nje, anafanya, anajamiana. Hivyo ni vitu ambavyo vinaondoa nguvu ya Mungu. Na jambo la tatu ni madaraka au vyeo. Madaraka. Sasa nirudie tena. Una? La nne, hilo la nne, hilo la nne sio la tatu. Narudia tena. La kwanza ni kutokutii lile Mungu alilokuambia kufanya au usifanye. La pili ni fedha, kupenda fedha. La tatu, wanawake au wanaume, yani kufanya uzinzi au uasherati kwa mtu usiolewa au kuoa usharati, inaondoa nguvu ya Mungu. La nne ni madaraka au vyeo. Hivi vitu vinne kama Mungu atanipa neema nitavizungumza kwa kudonoa kwa sababu ya muda, lakini nitakazania sana kwenye maeneo haya ya kutokutii na fedha na maeneo mengine kama Mungu atatupa neema. Nazungumza hivi kwa uzoefu, kwa kipindi ambacho nimekaa katika wokovu, bado ninaendelea kujifunza na bado ninaendelea kumtafuta Mungu ili Mungu aniepushe na haya. Hivi vitu ndio silaha kubwa ya maangamizi anazotumia shetani kuua wokovu wa kweli na huduma na vipawa kwa watoto wa Mungu. Kwa sehemu shetani amefanikiwa. Yaani hivi vitu ukiviangalia ni vitu ambavyo shetani anavitumia. Cha kwanza utii. Na ndio kilichomwangamiza Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Waliambiwa wasile wale matunda yote ya bustanini kasoro mmoja tu, utii tu. Ni kitu gani Mungu anasema na wewe? Amekuambia nini? Kwa upande wa kutokufanya yale mabaya tunajitahidi sana. Mungu akaniambia, George, mnajitahidi sana kutokufanya mabaya, lakini ninapowatuma ndipo mnapotenda dhambi na mimi ninahama. Na hii ndiyo dhambi ambayo inasumbua watoto wa Mungu. Tunaelewa utii kwa upande mmoja tu kwamba kutokufanya hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Hayo tunayafanya bila matatizo yoyote. Ukienda hapo unikuti na makosa. Lakini kuna mambo ambayo Mungu anakusemesha, nataka fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ndipo hapo watu wanapogombana na Mungu, na matokeo yake Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaondoka. Ukimshika huku kwengine hana kosa, hana dhambi yoyote, lakini dhambi ya kutokufanya kile unachoambiwa na Mungu ndio iliyomuondoa Roho Mtakatifu au kumfanya nyamaze kimya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kinachosababisha watoto wa Mungu Roho Mtakatifu aondoke, baadhi yao kutokutii yale wanayoambiwa kufanya. Hilo ndio tatizo, na maandiko yako mengi sana. Samueli wa kwanza ukisoma ile sura 15 mfano wa Sauli. Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza hadi 29 utaona kosa. Kosa la kwanza la Sauli kusoma sura ya 10 ni kufanya kazi ambayo hakuambiwa kuifanya. La kwanza, alafu hakutubia. Sura ya 10 kuanzia sura ya 9 ya 10 tusoma pale. Alifanya kazi. Usifanye kitu ambacho Mungu hajakutuma kufanya. Yaani wakati wao wanapigana na Wafilisti, Samueli amechelewa kuja kwa ajili ya kutoa dhabihu. Yule bwana akaamua kujivesha ukuhani, kufukiza uvumba, wakati sio kazi yake. Yeye ni mfalme. Sasa amezungukwa na majeshi, Samueli amechelewa kuja. Kilichotokea, yeye akavaa majoho kwenda kufukiza uvumba wakati sio kazi yake. Ni kosa la kwanza, alafu hakutubia hili. Ili huku ni la pili. Mnanielewa eh? Mnanielewa watu wa Mungu? Yaani ukifanya kitu ambacho Mungu hakukutuma ni dhambi. Alafu Sauli hakuelewa kwamba ni kosa. Alivyoulizwa na Samueli, Bwana vipi, mbona umefanya kazi hii yao? Mimi nilivyoona maadui, nimeona chelewa, nikaona nitoe sadaka. Unaona kosa hili? Kwa hiyo hata kwenye maisha yako ya kiroho usifanye kitu ambacho Mungu hajakuambia kufanya. Na kama ukiwa umekosea, basi tengeneza we mwenyewe haraka na Mungu. Sasa hili la pili Mungu anamtest tena. Anamjaribu. Anambia nenda kawapiga Amaleki. Tunaelewa hii historia. Usibakize chochote. Umesikia Sauli?
Ndio akaondoka na jeshi kwenda kula kwa mfalme. Tunaelewa hiyo historia. Kapiga kondoo wanono wote, ng'ombe kabakiza, na mfalme Agagi akambakiza. Hakutumwa hayo na Mungu. Sasa haya mambo huwa tunayafanya, vitu ambavyo hatukuagizwa na Mungu, na ndio maana nasisitiza Roho Mtakatifu ili usifanye makosa, kwa sababu yeye anakualati, anakupa tahadhari hali mapema. Jamani, mnanielewa? Kabla hujafanya anakuambia usifanye, usifanye. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo kosa la Samueli kutokutii aliyoagizwa na Mungu, alafu anafanya kinyume. Tuelewe, kila mtu aliyeokoka kuna kazi maalum aliyopewa kuifanya kwenye ufalme wa Mungu. Yaani kila mtu aliyeokoka hapa umeitwa kwa kazi maalum. Ulipoitwa wewe, Mungu alikuita akaweka kitu cha kufanya kwenye nyumba ya Mungu. Hatutafanana, ni kama vidole hivi. Jamani, mnanielewa? Mara nyingi watu wanapookoka wanataka kuiga huduma fulani, huduma fulani, namuona mtu anaimba naye anataka kuimba. Lakini kumbe huyu mtu amepangiwa kanisani, yeye kazi yake ni kuomba tu, kuombea mchungaji, kuombea wazee. Mwingine amepewa kwa ajili ya, yani kazi yake yeye hapa ni usafi tu, yani bila kufanya hajisikii. Mwingine ni wageni tu. Mwingine ni shughulika na kushughulika na mapepo. Yani kila mmoja amepewa, kuna kitu ambacho unasukuma kufanya. Mwingine asipomsaidia mtu chakula, asipompa mtu nguo, hajisikii, ni huduma. Jamani, mnanielewa eh? Sasa Mungu ameweka maagano na wewe. Usipofanya utaulizwa. Tii unachoambiwa. Ninakumbuka jana nilieleza kwamba mimi nilipoitwa ananiambia hii ndio kazi utakayofanya. Ni mshirika. Utakuwa unapanda makanisa, unanunua viwanja, unajenga makanisa. Nikawa namuuliza Mungu utapata, ananiambia sio kazi yako hela. Sasa hata humu ndani humu kuna watu wengi wanaambiwa na Mungu lakini hawajatii. Ndio maana unakuta roho amefika mahali amenyamaza. Sasa tunataka tumrudishe leo. Tumwambie Mungu tunarudi, tunaomba utusamehe, turudishie vipawa. Hatutalingana. Yaani wewe ukimwona mtu ndani mwingine amekaa vibaya, ana huzuni, unaenda kumfariji, ni huduma yako. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kutii ni silaha kubwa ya kumfukuza shetani. Kutii ni silaha kubwa sana. Yakobo 4 mstari wa 7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kutii ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Ukitii, mapepo, majini, mashetani, wachawi hawatakukaribia kwa sababu unakuwa na ulinzi wa Mungu. Mimi nilipookoka, kama nilivyokuambia, niliambiwa kwa habari ya hiyo kufanya kazi hiyo. Kwanza kupanda makanisa, lakini sio hivyo tu, kuhubiri Injili kwa gharama zangu mwenyewe, kwa kutembea kwa miguu. Mimi nimetembea sana kwa miguu kwenye nchi hii na sehemu zingine. Nakumbuka mwaka juzi nilipoenda kufungua kazi Kongo. Sasa kutoka Kisangani nilitembea kwa pikipiki kwa sababu ya waasi, njia za vichochoro, kilomita karibu 1000, karibu 1600 au 700 kwa pikipiki. Afu rough road, yani barabara ya vumbi, napita vichochoroni, vichakani. Watu wameita, wanasema tunamtaka huyo mchungaji aje. Sisi watu wamejikusanya, wameamua kufungua makanisa, wanasema tunataka tuongozwe na yeye. Sasa watu wanakuita utoke Tanzania. Alafu sisi tumeenda na kijana wangu mmoja Koi, nafikiri mnamfahamu. Nilikutana naye huyu kijana chuo cha Biblia pale Mtama. Nilipokutana naye yule kijana akaniambia, mimi nimekaa Kongo miaka karibu 9. Sasa ulivyoeleza pale kwamba wewe unafanya kazi ya utume umisheni, nimewashirikisha wengi lakini wanaogopa Kongo. Mimi nikamwambia nchi kama hizo ndo nazitaka.
Kwa sababu mimi nimejitoa sadaka, si ninajijua nilichoitiwa. Mozambiki hapo nimeenda wakati magaidi wamekimbilia pale, palikuwa hapapitiki pale. Mpaka wakati napita pale naambia immigration pale, uhamiaji wananiambia mchungaji hujitaki. Hapa wanaua na wanachinja. Na wakati Roho aliniambia niende. Yaani Roho ameniambia niende. Kibinadamu inakataa. Ndio mnachokuambia Roho ni wa kutisha, anaweza akakupeleka mahali tata. Sasa nielezee hii ya Kongo. Sasa alivyoniambia mtaalamu pale, nikasema kwa hiyo mimi nasikia wito wa Kongo. Nikamwambia sasa hapo umefika, twende. Hela sina. Lakini Mungu ananiambia niende Kongo. Na kule ni dola tu. Yaani wakati huo ilikuwa tuna change milioni 1 unapata dola 400 nafikiri na kitu kama 20 hivi. Sasa hivi ndio nafikiri imeshuka. Sijajua kama imepanda imeshuka. Sasa kule dola 100 unatumia kwa siku mbili umemaliza, yani maisha ya kujibana kwa sababu kule si ni madini. Sasa mimi nimeondoka nina milioni 2 tu, milioni 2. Na tumepanga kwenda kufungua kazi kule. Tukatoka tukaenda Uganda, tunatembea na maboti. Tunavuka kwenye mitumbwi ambayo ni hatari. Sasa bila roho huwezi. Mnanielewa eh? Yaani fanya kitu ulichoitiwa. Sasa haya yalitokea kabla ya nini? Haya ya kuamua kuendelea kufanya kazi. Nirudi nyuma kidogo kwa ajili ya ushuhuda. Nilipokuwa niko askofu, nikawa nimepangiwa mikutano zaidi ya 6 nikairisha. Kwa sababu ya majukumu, mambo ya kiutawala. Wale walio kwenye uongozi wanaelewa. 2015 nafikiri inaenda mwishoni 16, inaanzia 16 mwanzoni. Nishuhudie tu kilichotokea. Unachoniona hata sikai nyumbani. Na nilikuwa ninakataa wakati mwingine nikialikwa mahali natoa udhuru, lakini Mungu alinipiga. Ndio maana nakwambiaje, usipofanya ulichoitiwa, roho anatoka alafu kinakuja kipigo. Mimi hivyo hivyo yamenikuta. Yaani haijalishi kwamba wewe ni mchungaji au ni nani, unapigwa. Unanielewa? Sasa kuna wengine hapa sio magonjwa ya kushambuliwa, ni Mungu alisema na wewe alafu kapuuzia. Na ndio maana kufungua, umsikilize Mungu kuanzia sasa hivi, usikie na ufanye kile unachoambiwa. Jamani, mimi nashuhudia aliyonikuta. Sasa hicho miaka yote hiyo wakati naongoza jimbo, sasa na mambo ya kitawala kushughulika na wachungaji, mnaona si baba askofu anavyohangaika hivi mara huko mara huko, hatulia hapa. Ndio mambo ya kichungaji ya kiaskofu. Nimeahirisha mikutano 6, kumbe jambo lile limemuudhi Yesu. Akanipiga. Kwanza kilichotokea, kwa sababu ile sauti sasa ya mara kwa mara ikawa imepotea, kwa sababu niko busy, sina muda na Mungu. Jamani, lazima tuwe na muda na Mungu, kukaa magotini pa Mungu. Shida tuko busy sana, tuko busy. Hivi hapa ya kukaa hapa magotini pa Mungu siku 40, umshukuru Mungu kwamba Mungu anasema na wewe. Korabasekerebo. Mungu anataka kusema na watu wake. Tendo lile lililotokea, nikaanza kuugua, kutapika damu, kuharisha damu. Nikaenda hospitali ya kwanza kupima, wanasema hatuoni ugonjwa. Nikamficha mke wangu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano. Ya tano niko chooni kwenye chumba chetu natapika hivi, anakuta sinki damu. Alafu mimi nasikia kabisa mauti. Yaani naona kabisa kifo kifo. Nafikiri ukiugua wakati mwingine ukipambana hiyo unajua. Lakini kipima network antenna zangu kila nikivuta network siipati network, unajua hiyo ni hatari. Ukiwa unaomba alafu ukuti uwepo wa Mungu, ina maana hapo Mungu hayupo, uko peke yako. Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana ni muhimu na kazania kujaa roho ili upate network ya Mungu. Karaboria. Kwa sababu hiyo ndio uzima. Sasa wakati naendelea akanikuta, baba unaumwa? Nikamwambia eh. Nimeenda kupima hospitali ya Nyangao na Ndanda kule kusini, wanazielewa watu wale wa kusini. Wananiambia hawaoni kitu, lakini mimi naumwa. Nikamwambia niweke mkono.
Na ndio maana usimdharau mtu, hata kama ni mtoto wako, mwambie bandika mkono huo. Jamani, mnanielewa? Basi alivyoniwekea mkono ndio naisikia sauti, George Musa, kwa nini umeairisha mikutano 6? Ni roho ngapi zingekuja kwangu? Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu, Yesu. Nikaanza kutoa sababu. Baba, si majukumu ulionipa haya, kusimamia wachungaji na vitu vingine. Akaniambia, unakumbuka nilikuagiza nini? Ndio hapa ninachotaka kuzungumza. Kila mtu aliyeokoka hapa, kuna kazi umeitiwa hapa, sio kukaa. Kuna jambo ambalo Mungu anakuambia la kufanya hapa, sio kuabudu, lakini kuna kazi Mungu aliyekutuma wewe. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa nikaanza kutoa sababu. Baba, majukumu, ananiambia sasa nimeachilia roho ya mauti na unakufa. Naisikia sauti. Hakuna asiyesikia sauti. Yaani hata ukikosea Mungu atasema na wewe. Kwani Adam kula kusikia wakati ule, wakati wamekosea tu wakasikia sauti inatembea kwenye bustani ya Edeni. Si mnakumbuka wasomaji wa Biblia? Akawaita, uko wapi Adam? Sema niko huku. Mungu huwa anasema, ila sasa sisi tunajitetea na ukaidi. Tusimzuie Roho Mtakatifu kuturekebisha na kututengeneza watu wa Mungu. Tukubali kama tumekosea, tumwambie Mungu tusamehe, tunarudi kwako, ndio uzima wetu. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Baada ya pale nikasema Bwana Yesu nisamehe. Nisamehe, ibidi nitubu sasa. Niponye, niongezee miaka. Niongeze. Kumbe unaweza kuomba miaka ukakataa kwamba Bwana nisife mapema ili nitimize kusudi lako. Na ndio maana hata kama wewe ni mgonjwa, mwambie ugonjwa huu hautaniua, Bwana Yesu ananiponya ili nifanye kazi ya Mungu. Kataa. Usiubembeleze ugonjwa. Usiseme sasa mimi jamani, sasa hii sasa ninaondoka. Unaondoka, nani aliyekuambia unaondoka? Si shetani huyo. Nikamwambia Mungu niongezee miaka tena. Niongeze niponye. Wakati mke wangu anaendelea kuomba tu, ile damu ikakata pale pale mara moja. Mzima. Pale pale nasikia sauti. Andika barua ya kuacha. Sasa na uaskofu kwetu huku unanoga. Waswahili wanasema unanoga. Unapewa magari, heshima na vitu vingine. Nani asiyependa cheo? Lakini ikifika wakati wa Roho Mtakatifu kusema tii, ndio hapo ninapokueleza kutii. Kuna mambo mengine ni ya mtu binafsi na Mungu. Mnanielewa eh? Mimi kuchukua karatasi kuandika barua najiuzuru. Ilibidi kamati kuu itumwe. Kwanza alinipigia askofu mkuu akaniuliza, George, kwa nini unaacha? Tunakutazama wewe kusini. Hilo jimbo, hayo majimbo, kazi uliyofanya tunaijua. Kaniambia Kulola mbona alikuwa askofu lakini mlikuwa mwinjilisti. Na mzee Lazaro pia. Nikaambia baba, wito huu ni wito wa tofauti. Unajua unavyoitwa wewe na unavyoagizwa wewe ni tofauti na mimi. Naomba mlielewe hilo watu wa Mungu. Ulichotumwa wewe na mimi ni tofauti. Fanya ulichoambiwa. Utadaiwa, utaulizwa. Nilikupeleka Amani Christian Center kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya kazi hii, wewe ukaacha. Nimekutuma ununue nyumba, sijui ununue magari, ununue vyombo, unangojea michango wakati umetumwa wewe. Kwa hiyo kuna watu wengine wanatumwa wenyewe binafsi. Au unawabebesha watu mzigo ambao sio wao. Utaulizwa. Ila benki huko zimekaa milioni 500, milioni 800, wewe umekaa tu kimya. Tikise mwenzako, mwambie mwenzangu upo hapo. Baadaye wakaja viongozi kaniuliza, nikamwambia jamani, huu ni wito maalum. Sasa Hata Tanzania waliniuliza, walinipigia maaskofu wachungaji. Sema huyu ana ajenda gani huyu? Au anaanzisha dini? Wala sina mpango wa kuanzisha dini. Nikamwambia ni wito. Na hichi niliambiwa nilipookoka. Sasa siku ile nimekubali, baada ya wiki moja kunikubalia, ndipo nikapigiwa simu Mozambiki wakati huo. Sasa hiyo ni baada ya kwenda sana Mozambiki. Kumbe yule askofu aliandaa mikutano ya mikoa mitano tangu 2016. Mitano. Nizunguke mikoa ile. Nilikaa kule mwezi mzima. Nikiwa kule kijana wangu wa South Africa Johannesburg ananiambia, baba uje uanzishe kazi huku. Nilivyorudi nikaenda South Africa nikakaa mwezi mzima anzisha kazi. Nikiwa kule askofu wa Burundi Assemblies of God ananipigia simu. Yaani tangu 2016 kukaa kwangu mimi nyumbani ni wiki mbili, wiki moja. Kwani mimi sipendi kukaa na familia na kanisa? Ni wito. Nikisema nikatae napigwa. Hata hapa na baba askofu ilikuwa tulikutana. Akaniambia lakini taarifa, nikamwambia bwana lakini imebanwa. Sasa juzi juzi mganga ananiambia lakini babu usisababishe matatizo, wewe nenda. Sasa kwa nini nayasema haya? Wakati mwingine tunakumbana na dhoruba, biashara haziendi, mambo hayaendi, kazi haziendi, kwa ofisini mambo, kwa sababu hatujatii tulichoambiwa na Mungu. Mungu atusaidie. Sasa naomba funguka leo. Ulipookoka uliambiwa ufanye nini? Ndio hicho cha kufanya. Kama umeambiwa beba mzigo wa kumwombea mchungaji, beba mzigo, funga na kuomba. Kama umeambiwa tegemeza familia ya wachungaji hawa, tegemeza familia ya wachungaji. Mungu huwa anasema. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Mungu huwa anasema, sio kiziwi na unasikia, ila sasa wakati mwingine unapuuzia sauti ya Mungu. Hiyo nimemaliza kwa ufupi kwenye utii, nachukua kidogo kidogo. Sasa chombo kingine ambacho shetani anatumia kuondoa nguvu ni chombo cha hatari sana, fedha, kinachotumiwa sana na shetani. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10, Paulo anamtahadharisha Timotheo kwamba shina la mabaya yote ya kila namna ni mtu kupenda fedha. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10. Anasema katika hiyo watu kuipenda hiyo fedha wamefarakana na imani. Fedha imewaondoa wengi kwenye uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu. Ndio iliyotumiwa na Wafilisti, tunakumbuka kule nyuma Waamuzi 16 mstari wa 5. Wale wakubwa wa Wafilisti walipomwita Delila asema tutakupatia fedha. Jua tu asili ya nguvu zake nyingi, na maana fedha ndio chombo kingine kinachotumika kuondoa nguvu za Mungu ndani ya mtu. Inaondoaje? Shetani anajua kuwakamata watu kwenye eneo la fedha. Jambo la kwanza, amezikamata, ameziminya ili watu wawe wahitaji. Anaelewa kwamba watu hawataki kuishi maisha ya mateso, kwa hiyo amezikamata kweli kweli. Sasa kama amezikamata, ina maana wewe unakuwa mhitaji, na ukiwa mhitaji hautoshelezi mahitaji yako. Kwa hiyo hata ukiguswa pesa kutoa hata fungu la 10 inakuwa ni mgogoro. Jamaa, nazungumza maisha, mnanielewa? Anaelewa wazi kwamba watu hawataki kuishi maisha ya mateso na shida, wanataka starehe. Anajua atawakamatia wapi. Sasa hivi wimbi lililopo duniani, pesa imebanwa kweli kweli, ni maandalizi ya utawala wa shetani wa mpinga Kristo. Na ndio maana mataifa makubwa yanapotaka kutoa misaada yanatoa masharti yao kwamba tunataka ndoa za jinsia moja, mkubaliane hivi, mkubali hivi, msipokubali mnanyimwa misaada. Huo ni mtandao wa waabudu shetani kutawala dunia. Wameminya pesa.
Pesa imeminywa. Na hii ni baada ya anguko. Baada ya anguko, kila uchumi wa dunia wote umekamatwa na shetani. Naomba ulifahamu hilo. Uchumi wa dunia umekamatwa na adui. Sasa bila nguvu za Roho Mtakatifu, ndugu, unaweza ukala nyasi hivi hivi. Mimi nilipoenda Mtwara akaniambia, George, bila nguvu ya Mungu Mtwara utakimbia. Jana nilikuwa nawaambia wachungaji, leo kama sio jana, leo wachungaji wengi wamekimbia kusini. Yaani kanisa zuri lina vyombo, lakini maisha yanamkimbiza mtu. Na mimi Mungu aliniambia, George, bila maombi na bila kujaa nguvu na maombi hapa huwezi ukasurvive kusini. Wale waliopita kusini wanaelewa. Sasa kama mtu hapati chakula, maisha hayaelewi anakoelekea. Inafika mahali jamani, nanyosha mikono juu. Lakini sio kusudio la Mungu tunyoshe mikono. Sasa hii sio kwa ajili ya kusini, ni dunia yote. Luka sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Tambua anguko la mwanadamu, fedha na mali zote amezikamata shetani na zimo mikononi mwake. Sasa utafanyaje ili uzipate? Ndio sasa nitakupa mbinu. Maana hapa sio tunaenda kiroho, tuna kimwili pia. Najua wewe huwezi kuabudu kama wapo na madeni. Unawaza madeni. Uabudu hapo wengine wanadaiwa ada. Unanielewa? Yaani haya mambo yanaenda pamoja. Na tusipofahamu haki zetu tutahangaika mno. Ndio maana unakuta watu wanaenda kwenye maombi kuombewa, huku anaenda leo, haya panda mbegu, fanya hivi, fanya hivi, anakwenda huku anatoa, hajaelezwa kanuni za kuvuna, za kufanya nini, namna ya kupata, anatoa mamilioni, matokeo anaambulia hakuna matokeo, anasema hao watu waliokoka ni waongo waongo. Na kweli wanatapeliwa. Si watu wana shida. Vitu viwili vitakavyosumbua dunia siku za mwisho. Yaani shetani atakavyotumia kama silaha. Nisikilize kidogo. Cha kwanza, uchumi. Atakamata uchumi. Ataharibu uchumi. Ayubu sura ya kwanza yote soma jinsi shetani alivyopiga uchumi wa Ayubu. Naomba ulielewe hilo. Soma Ayubu sura ya kwanza yote. Shetani aliomba kuvuruga uchumi wa Ayubu, na ndicho anachokifanya mpaka leo. Anavuruga biashara za watu wa Mungu. Anaharibu miradi ya watu wa Mungu. Anazuia wateja. Sasa ndio maana kufundisha mbinu ya kujaa roho. Ayubu alijaa roho. Hata alipo uchumi ulipoharibika hakuyumbishwa kwenye imani. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Wengine wameharibikiwa leo, biashara zao haziendi vizuri. Sasa niende kanisani, tangu nilivyoanza kuomba nafunga, naomba, hakuna hata faida. Ameshatumia vifaa vya upako vya kuleta uchumi mzuri, hakuna kitu. Maana watu wanachukuaga hivyo vitu wanashindwa. Jambo la pili alilotumia, baada ya kishindwa uchumi, anapiga magonjwa. Jamani, hata kama utapitia kuumwa sio kwamba umetenda dhambi. Unakumbuka Yohana sura ya 9? Wayahudi walikuwa na dhana hiyo kwamba mtu akiumwa akipata matatizo ametenda dhambi. Wakati yule anamuuliza, wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni yupi aliyetenda dhambi, huyu au wazazi wake? Tuko duniani hapa. Na hiyo ni silaha pekee aliyoitumia. Sasa utafanyeje? Ndio sasa nakupa hii mbinu. Hii mbinu. Luka 6 mstari wa 6, Luka 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Ibilisi akamwambia, nitakupa enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Unasikia hilo neno? Imo mikononi mwangu, nami humpa yote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Anaposema nitakupa hii enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Yaani anguko la Adamu na Hawa, nguvu za Mungu ilipotoka, uchumi wote wa dunia uko mikononi mwa shetani. Jamani, mnanielewa eh? Naomba ulielewe hili.
Kubarikiwa tunaanzia kwenye ulimwengu wa roho, inategemea unavyoshinda. Niwape ushuhuda kidogo. Wakati nimeanza kazi Mtwara, tumeanza kwenye kibanda tu, tuko watu kama 7 hivi. Tunakaa kwenye tofali za kuchoma, tumeweka miti tu. Niko na vijana nawafundisha maombi, kujaa roho na maombi na mikesha. Sasa kutembea Mtwara wakati kulikuwa hakuna daladala kabisa. Yaani unatembea kwa miguu mji ule. Ile mwaka 96 ndio wakati naanza pale. Chumba niko chumba hichi kimoja. Vijana kama 4 wamefukuzwa maana wameiacha imani nyingine. Nakaa nao mimi kwenye chumba hicho kimoja. Lakini niliwafundisha kujaa roho na maombi. Nikaambia vijana tutakula hapa kwa maombi. Wengine hawana kazi, hawana nini. Niwaambia wakati tunaomba kazi hapa ni maombi, ndio chakula chetu. Sasa wakati naendelea kuomba, siku ya Ijumaa nasikia sauti inaniambia. Kwanza nikamwambia Mungu. Sasa wakawa wananionea huruma mzee wangu mmoja, walikuwa na wazee wawili hao kwenye saba, nikaweka wazee wawili. Mchungaji, sasa hapa itabidi tutafute baskeli. Maana nikamwambia mimi baskeli sina mpango nayo. Anasema sasa unaanza utukufu hadi utukufu, ananipa na maandiko. Nikamwambia imani yangu mimi hainipi basikeli. Imani yangu mimi gari. Sasa huwezi kusema hayo kama hujajaa roho. Ndio maana kazania. Sasa watu 7, alafu kipato cha mwezi 3,000 sijui 4,000. Kipato cha mwezi. Yaani sadaka hiyo. Alafu nimepanga chumba hicho cha 6,000 ukijumlisha umeme na maji 10,000. Hiyo 10,000 kuipata hiyo ni shughuli. Lakini Mungu ameweka, yani Roho Mtakatifu alinifikisha kiwango ambacho naamini mambo makubwa. Unajua Roho ndio anayechipusha imani, anayekuza imani. Ndio maana shetani anapiga sana usijazwe Roho. Sana. Anajua kitu kitakachotokea. Nikaambia mimi ninaamini gari. Sema sasa mchungaji umezidi bwana. Na mimi sasa nikawa naombea. Si nihitaji, nikawa nafunga na kuomba, naambia Mungu nipe gari. Na kuiendesha gari, nafikiri wenye magari mnajua shughuli. Mnaelewa magari. Sasa siku hiyo nimekaa kidogo ili Mungu kuonyesha ishara. Kati ya washirika wangu wale wachanga wale, mama mmoja hivi, alikuwa ni mfanya biashara. Akanunua freezer kubwa. Yale makubwa yale ya biashara jipya. Liagiza kutoka huko Dar es Salaam. Sasa wakati ilikuwa sijui 700,000. Sasa 700,000 kwa 96 ilikuwa ni hela nyingi. Nilikubwa. Alipolitoa nyumbani kwake anaambia peleka kwa mchungaji. Mshirika mchanga huyo. Tuna miezi kama mitatu minne hivi. Lakini amejaa roho, anasikia sauti. Chukua freezer hii peleka kwa mchungaji. Kukaa kidogo mimi naona gari yake hiyo pick up. Imekuja, ametuma tu kijana na dereva kwenye kachumba chenye kadogo. Nikasema sasa hili friji litakwenda wapi? Nikamwambia wekeni hapo nje kwa freezer hilo. Ninaweka mikono. Namshukuru Mungu. Nasikia sauti, sio lako hilo. Na hapo ndio penye mgogoro, hapo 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 mgogoro. Hapo hapo ndio tunapomkataga Roho Mtakatifu, tunamkataa. Nikasema sasa ni la nani? Akaniambia yule kijana aliyokoka juzi mwenye kontena lake la biashara yake, mpatie. Bila roho utoi. Sijui mnanielewa jamani? Na hapa ndipo ambapo Roho Mtakatifu amezimika, kwa sababu tumeguswa vitu vya Mungu, tumetaka kufanya, tumekatalia. Unaona roho anavyohama, anavyokimbia, ni kwa sababu hatujatii tulichoambiwa, hasa kwenye eneo la fedha na vitu. Nikasema sawa, nikamwita yule kijana. Tena alikuwa na muda mfupi tu ameokoka.
Sasa tena alikuwa ni ustadhi ametoka. Leo hii ni askofu. Anaitwa Peter Mbwambo. Wakati alikuwa anaitwa Mohamed Mbwambo Peter Kimbuti. Ustadhi huyu. Nafikiri unamfahamu. Ni askofu sasa hivi. Alikuwa kule askofu kusini, sasa hivi yuko Muheza, ni askofu. Lakini nimemlea. Anaambia mpatie huyu. Alikuwa na biashara yake. Alilia yule kijana. Sasa mchungaji, unanipa? Alianguka chini analia. Nikamwambia sio mimi, ni roho Yesu huyo. Peleka huko. Sasa nimenyamaza ile wiki. Haikuishia pale. Mungu alichokifanya ili kuonyesha ishara. Siku hiyo naambiwa nenda kawaambie mwaka huu hautapita unapata gari. Sasa ni neno la kinabii linanijia, hasa kwenda kutabiri. Shetani ananiambia hivi isipotokea si utaonekana nabii wa uongo. Nikasema hapana, tena ilikuwa ni maombi ya Ijumaa, nikasema hapana, nakwenda kutii unachoambiwa kusema au kufanya. Mimi ninasikia sauti naambia nenda kaseme kwa watu hao mwaka huu utapata gari. Siku tumemaliza maombi, tumeabudu, roho alishuka sana Ijumaa. Nikamwambia jamani, watumishi wa Mungu, mwaka huu Bwana anaenda kunipa gari. Unajua kulikuwa na makundi haya mawili. Wengine walicheka sana. Huna basikeli, huna pikipiki, chumba kimoja, alafu nasema Bwana ananiambia ananipa gari. Wengine walibaki wameshangaa. Kutoka nje wazee wangu waliniita. Ananiambia mchungaji, hivi ulichosikia hiki ni kweli? Kama mimi ni roho wa Mungu ameniambia. Unajua mara nyingi tumepoteza miujiza kwa sababu Mungu amesema na sisi mambo mengi na hatuyafuatilii na hatuyapokei, na matokeo yake yameondoka kwa sababu Mungu anaona hatuamini. Mnanielewa? Nataka turudi kutii. Jamani, mnanielewa? Kutii. Lengo la kuokoka sio kuteswa na Yesu. Yesu hajatuokoa tuteseke maisha yetu yote, hapana. Ila tumeonewa na shetani anajua kwamba wakijazwa roho watakuwa na maarifa, watakuwa na mahusiano na Mungu wao. Ndio maana anazuia watu wasijazwe Roho Mtakatifu, alafu wasimtii Roho Mtakatifu, wasitii sauti ya Mungu. Nilivyosema hivyo, nimekaa wiki moja tu. Usiku kulikuwa na mshirika wangu mmoja hivi, mwaka wala hajaokoka. Sasa siku moja sijui alimuuliza, huyo mchungaji wako yuko wapi? Anaishi na nani? Imekuwaje? Alimuuliza maswali mengi, akasema hamna, sisi makanisa yetu ya Assemblies of God tunaanzaga kwa imani, hakuna wazungu. Akasema hakuna mzungu wala mfadhili, ameanza yeye, tunaabudia kwenye kibanda pale. Sasa kumbe yule baba amekutana na Yesu. Mimi sikujua. Sikuwa nashangaa saa 2 usiku naitwa. Na nilikuwa sijawahi kwenda kule kwa yule mama, kwa sababu nilikuwa bachelor sijaoa. Sasa nikasema nisilete mgogoro hapa. Nilivyoenda nikaenda na kijana wangu mmoja nikamchukua, nikamwambia bwana, sijui kinachoitiwa huko, twende usiku huu. Sije tukapigwa makofi na kukatwa mapanga huko. Sijajua huyu mama amevuruga nini. Nikawa na wasiwasi yule mshirika amevuruga huko nyumbani. Tulipofika tu nikakaa kwenye kochi, kanikaribia, baba karibu mchungaji. Basi tulivyokaa yule mama akaleta soda. Nikamwambia siwezi kunywa soda, sina amani. Ni kuna nini? Anacheka, na mchungaji uwe na amani. Tukamwambia hapana, sina amani. Basi kaa kidogo kama dakika 10 hivi, yule baba akatoka chumbani akaja kakaa pale. Ndio mara ya kwanza naona naye. Wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa mchungaji George, ndio nimeanza kanisa. Ehe. Mke wangu nimemruhusu kusali hapo kwenu. Ehe. Akaanza kuuliza, umeoa? Nikamwambia bado sijaoa. Nina mpango wa kuoa huko mbele. Kabla hapo kabla hujafanya hii kazi ya Mungu ulikuwa unafanya? Nikamwelezea nilikuwa mtumishi wa jeshi la magereza, nikamwelezea historia yote. Akaniuliza una waumini wangapi kanisani kwangu? Nikamwambia na waumini kama walikuwepo kama 12 hivi. Sadaka unakusanya shilingi ngapi? Nikasema huyu mzee mbona ananiuliza uliza mambo hata kuokoka nini? Ananiuliza yani kama mshirika hivi. Unajua mambo ya Mungu yanatisha.
Mungu yupo. Mungu yupo, anashughulika na maisha yako. Acha kukata tamaa, acha kuchoka. Nikamwambia 6,000 5,000. Unaishije? Nikamwambia sisi tunaishi kwa miujiza. Mtu akitokea ametupa sawa. Akaniambia kwani shirika lenu halina mpango? Nikamwambia hili kanisa la Kipentekoste la kujitegemea la imani hili halina wafadhili. Maana huko wengine si wanajua wazungu. Sisi tumeitwa tunafanya kazi. Kwa hiyo mtu akitokea akiguswa basi. Akaniuliza swali, unajua kuendesha gari? Nikamwambia sijui. Asema mke wangu amenieleza kwamba unakuwa unazunguka sana vijijini na huko na huko na huko unahubiri sana. Hasa mimi kwa moyo wangu na hiari yangu na kupenda, nimesikia moyoni mwangu nikukabidhi gari. Akatoa funguo yule mzee kunipa funguo. Sio ndugu yangu, sio kabila langu, hanijui, lakini Roho Mtakatifu akaenda kumsukasuka. Sio kitu cha kawaida watu wa Mungu. Korabasa. Sio kitu cha kawaida. Roho Mtakatifu anaweza kushawishi mtu yoyote akasema naye na hawezi kukataa. Ndio maana shetani anazuia watu wasijazwe Roho. Wanajua watakaa hivyo hivyo walivyo. Wewe una haki zako, una utajiri wako. Wakati mwingine connection ziko nje huko, watu watakamatwa, watakuja hapa, utaingia nao pia kwenye biashara, kwenye kazi zako. Fungua moyo wako, ujae Roho, atakupa kibali. Utapata kibali kwenye biashara, utapata kibali kila maeneo. Ndio dawa yake. Karabozi, karabozi. Roho Mtakatifu alienda kumsukasuka. Ananiambia hili gari nimenunua kwa wazungu, halina miezi mingi. Nilikuwa na magari matatu. Akaniambia kwa sababu hujui kuendesha, tafuta dereva. Miezi 6 utalipa na mafuta juu yangu. Mungu yupo kuprovide kila kitu juu ya maisha yako. Kila kitu ameweka utaratibu. Sisi tukae vizuri na Mungu. Mnanielewa? Yaani Mungu yuko tayari kumwaga mapesa, yuko tayari kumwaga utajiri juu yako. Ni wewe tu kuwa tayari kuachilia. Sasa wewe una kigari kimoja umeguswa tu kumpa mchungaji mmoja hapa, mpaka jasho inakutoka, mpaka unaumwa magonjwa. Kigari tu kidogo hicho cha milioni 20. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa. Ni wewe amekuandaa. Kwa nini mchungaji wako apate shida wakati wewe upo? Na hapa uzuri mna wachungaji wengi hapa, mnawajua na wanawahudumia. Mnajua huduma zao wanavyojitoa. Kwa nini wewe sasa usichukue mzigo mpaka watoke watu wengine wasiokoka wafanye hiyo kazi? Sijui kwa nini linakuja hili. Nafikiri ni Roho Mtakatifu anajua. Sisemi kwamba mwahudumie, lakini Roho Mtakatifu anakisema, basi inabidi ufanye kazi. Akanipa funguo. Sasa kilichotokea Mtwara, wakati wa kanisa kidogo ilisheki, yani ilitetemeka. Akasema sio kitu cha kawaida. Afu alikuwa ni dokta wa mifugo wa wilaya. Mimi nikasema zawadi yangu mimi ninayekupa wewe ni kuokoka, maana umetoa vitu lakini ninachotaka kwenda mbinguni. Niliomba mpaka akaokoka, akawa mshirika. Kwa hiyo swala la magari ni vitu vidogo. Vitu unavyovihitaji ni vitu vidogo. Mnanielewa? Yaani swala la nyumba, magari ni vitu vidogo, vidogo mno hivyo kwa Yesu, vidogo unavyovitafuta. We tafuta nguvu. Tafuta nguvu. Biblia inasemaje katika ile Mathayo 6:35? Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake yote, hayo mengine mtazidishiwa. Anaposema ufalme wa Mungu na haki yake, ina maana tafuta nguvu zake. Wakati wanamuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Utakuja lini? Anasema hutasema utakuja, hautakuwepo kule au kule. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Alafu sehemu nyingine akasema, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshawajilia. Anayetoa pepo ni Roho Mtakatifu.
Sasa Roho Mtakatifu ndio anayefukuza umaskini, anayefukuza sijui mikosi, anayefukuza mabalaa, kila kitu. Akiingia yeye, mikosi na kukimbia, mabalaa na kukimbia, anavuta wateja, anavuta kibali, anavuta kila kitu. Hikamana masekerebo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa sababu ya uhitaji na umaskini ambao unasababishwa na shetani, baadhi ya watoto wa Mungu wamekuwa sio waaminifu kutoa mafungu ya kumi na sadaka mbalimbali ambazo Mungu anawagusa na kusababisha laana na ukame wa kiroho katika maisha yao na familia zao. Yaani umaskini umesababisha kwanza umaskini wa kimungu, yani wa kutokujaa nguvu ya Mungu. Unajua ukiwa hujajaa nguvu ya Mungu ni umaskini wa kiroho. Ukijaa nguvu za Mungu wewe ni tajiri. Sasa unaanzia ndani, utajiri unaanzia ndani, kujaa nguvu za Mungu. Jamani, mnanielewa? Utajiri ni kujaa nguvu za Mungu. Walaodikia, ukisoma Ufunuo ile 3 utaona hao watu walifanikiwa sana kimwili, lakini rohoni walikuwa hawana kitu, wanajiona ni matajiri. Yohana anaambiwa hao wanajiona ni matajiri lakini ni maskini. Utajiri wa kwanza ni kujaa uweza wa Mungu, ni kuwa na ufalme wa Mungu, ni kuwa na Mungu aliyejaa ndani yako, ni kujaa Roho Mtakatifu. Jamani, mnanielewa? Alafu mengine sasa yanakuja. Sasa umaskini ukianzia rohoni unakuja mpaka huku mwilini. Umaskini wa ufahamu, huoni fursa. Wewe unaona kitu kimoja. Ndio maana huwa nawaambiaga pale kanisani, ngaambia usiishi kwa kutegemea mshahara. Yaani elimu uliyopata ni kama mtaji. Elimu ulio nayo ni mtaji na kazi ulio nayo ni mtaji, lakini lazima uwekewe booster ya Roho Mtakatifu kuanza kuwa mbunifu wa biashara na kazi zingine, kwa sababu mshahara hautoshi. Na mtu yoyote anayetegemea mshahara hawezi kuwa tajiri, la sivyo utaiba. Na hata kama unafanya kazi, Mungu amekupa kazi, anza kufikiria Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nipe kitu cha kufanya, hata nikistaafu sitachanganyikiwa kwa kutokupata pesa. Maana utamaliza miaka 60 sijui 55, na kama hujazoea kujitegemea, ndio hii shida wanaipata wengi, wanakufa kwa mapresha kwa sababu walizoea mshahara, hawajazoea maisha ya imani. Sasa elimu ulio nayo, kazi ulio nayo ni mtaji. Mwambie Roho Mtakatifu, hii pesa ninayoipata kwa mwezi niifanyie nini? Kwanza naitolea fungu la kumi. Sasa kama utoe fungu la kumi ndio ubongo unakamatwa, huwezi kubuni chochote. Jamani, mimi naambiwa niseme yote. Kwa hiyo laana kutokutoa mafungu ya kumi. Malaki 3 tunaelewa 7 hadi 12. Mtu asipotoa mafungu ya kumi na sadaka ambazo alipaswa kutoa ni muuaji, amemwaga damu. Na tunajua wauaji hawawezi kwenda mbinguni. Malaki anasema ni mwizi. Lakini nilisoma maandiko humu, sijui kama umewahi kuyasoma. Yaani usipotoa sadaka ambazo Mungu amekuambia kutoa, wewe umeua mtu, muuaji. Hebu Pastor Maingo nisomee hapo Waamuzi 17 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwanza. Sikiliza hii. Anaambiwa Musa baada ya kutoka Misri, Waamuzi, soma tu
Waamuzi 17 mstari wa kwanza hadi wa 4.
kwanza.
Biblia inasema wakati huo alikuwako mtu mmoja wa nchi.
Sio Waamuzi, sorry. Sio Waamuzi, Walawi, rekebisha hapo, sio Waamuzi. Walawi 17 sio Waamuzi.
Sawa. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa
Wa 4 kwanza. Lakini ukiandika andika mpaka wa 9, tutasoma michache michache kwanza.
Bwana akamwambia Musa akisema, sema na Haruni na wanawe na wana wote wa Israeli, ukawaambie, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwanakondoo au mbuzi ndani ya marago, Au atakayemchinja nje ya marago, wala hamleti mlangoni pa hema ya kukutania ili amtoe kuwa matoleo kwa Bwana mbele ya hema ya Bwana, mtu huyo atahesabiwa kuwa ana hatia ya damu, amemwaga damu, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Tulia hapo kwanza. Katu. Hii ni wana wa Israeli wametoka Misri, wanazijua sheria. Sasa Mungu anaanza kusema nao, anawapa kanuni namna gani ya kufanya. Kwa sababu wanapoandika hivi ina maana kulikuwa na tatizo. Wana wa Israeli wakawa wakienda mashambani wanachinja ng'ombe huko, nini walitakiwa wazitoe sadaka, wao wanachinja huko, wanazitokosa, wanapika huko, wanakula mashambani. Lakini sio hivyo kwenye marago. Marago ni yale mahema ambao wakifika mahali wanaweka kambi kwenye nyumba zao zile, ndio marago, mahema yale. Kwa hiyo humo ndani wanachinja kwa siri siri, wanafanya mambo yao, wanakula kimya kimya. Mungu akaona. Ni mara ngapi tunapata faida, tunapata pesa huko tunafanya mambo yetu kwa siri, hata hatutoi kanisani. Ni mara ngapi tunafanya vitu huko, miradi mikubwa mikubwa, wala nini na ingine, wakati tunaambiwa Mungu peleka kanisani mafungu ya 10, peleka kanisani pesa hii, wewe unachinja huko huko, unakula huko huko, unafanya vitu vyako huko. Ni mara ngapi? Mara nyingi ndio haya yaliyokuwa yanafanyika. Sasa Mungu alipoona hivi akasema lazima niweke kanuni na sheria. Akasema dhambi yake ni hii. Ndio hiyo anawaeleza. Kama mtu yote hatatoa mwanakondoo au ng'ombe, mbuzi kumleta katika hema ya kukutania kwenye nyumba ya Mungu, mtu huyo atahesabiwa ana hatia ya damu, amemwaga damu. Ina maana kama kuna sadaka zozote Mungu amekuambia usilete kanisani, usilete kwenye nyumba ya Mungu, mafungu ya 10 na sadaka zingine, wewe ukafanyia mambo yako, umemwaga damu. Sio ile mwizi, umemwaga damu. Na wauaji jamani wanaenda mbinguni. Unaona sadaka ilivyo na hatari. Ndio maana nikwambia mimi niliambiwa na Roho Mtakatifu kabla sijafundishwa sadaka fungu la 10 ni nini. Nikuja kufundishwa baadaye tena, lakini niliambiwa na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu anazungumza waziwazi. Ndio maana nguvu za Mungu zimetoka, kwa sababu tunapata pesa, tunafanya mambo yetu, hatutoi mafungu ya 10, hatuleti kanisani. Tukiambiwa na Mungu chota milioni hii, lete kanisani kwa ajili, unakataa. Ikitoka michango unajichimbia kimya. Mungu anasema haya, twende. Alafu ukisoma hapo mbele, mmemwaga damu, anasema mtu huyu atakatiliwa na watu wake. Anaposema atakatiliwa na watu wake, anaondolewa kwenye orodha ya wana wa Israeli waendao Kanaani. Yaani mtu anaondolewa asiende mbinguni. Unaona hiyo hatari? Unaiona eh? Naomba muelewe watu wa Mungu, sadaka sio kitu cha kuchezea. Mnanielewa eh? Leo najaribu kufundisha ili nielewe. Mstari wa 5 na wa 6 nisome kusudi gani hiyo? 5 na 6.
Ili kusudi wana wa Israeli walete sadaka zao wazichinjazo mashambani, naam wazilete kwa Bwana mpaka mlango wa hema ya kukutania kwa huyo kuhani, ili wazichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana.
Ili kusudi wana wa Israeli wazilete sadaka zao mbele ya hema ya Bwana. Kwa nani? Kwa kuhani mchungaji aliyoko pale. Mstari wa 6.
Naye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana.
Maombi. Kuhani, ndio maana nikakwambia mchungaji anapopokea na kuombea sadaka, kuna kitu kinaenda mbinguni ambacho kinateremsha baraka za kiroho na za kimwili. Sasa wewe unatumia huko, ulete kwenye hema ya Mungu kwa mchungaji wako, utoe mafungu. Siku hizi watu wana wachungaji wengi, ni laana hiyo. Laana, unakosa baraka. Soma Kumbukumbu la Torati vizuri, inazungumza vizuri sana kuhusu maelekezo ya kutoa. Anasema usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo, bali pale Bwana Mungu hapo alipoliweka jina lake ndipo hapo elekeza sadaka zako zote. Jamani, sio somo langu lakini nasikia niseme haya. Mstari wa 7 malizia.
Mstari wa 7 anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Zamani hapo
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi.
Zamani tulikuwa tunatoa kwa waganga. Mbona zamani tulikuwa tunatoa kwa waganga tukiambiwa ng'ombe 3, Tupeleke milioni 5, milioni 10, milioni 20 tulikuwa tunatoa. Leo ni kitu gani kilichotuloga wapendwa? Yaani mtu akishaokoka tu anaona kila kitu ni kunyamaza kimya. No, fuata kanuni za kiroho ili uone baraka. Jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa? Sasa hapa wanaambiwa hamtatoa tena kwa majini yale, kwa waganga na wakienyeji. Mtazileta kwenye nyumba ya Mungu. Sheria hii itakuwa sheria ya milele. Sasa kuna watu wanasemaga fungu la 10 la Agano la Kale. Sikiliza hii Mathayo 23:23. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Na wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria ya adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine wasiache. Sasa wengi wanasemaga fungu la 10 la Agano la Kale, lakini ukisoma mstari huu Yesu hajakataza fungu la 10. Hawa waandishi na Mafarisayo walikuwa wanakazania sana utoaji mafungu ya 10 na sadaka mbalimbali, hata kwa vitu vidogo vidogo. Lakini kwa habari ya mambo ya maisha matakatifu walikuwa hawajali hao. Sasa Yesu akaliona hili, akasema hapana, msikazanie tu utoaji, cha kwanza ni maisha ya watu matakatifu. Sasa hapa anasema hayo mnayafanya, lakini ni yale ya kwanza msiyaache yaliyoamriwa. Kwa hiyo ukikutana na mafundisho hayo mwambie hiyo hapana. Kwa hiyo Bwana Yesu anaangalia unachotoa. Nimalizie, najua muda umekimbia sana. Luka 21 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Yesu alikuwa anaangalia kwenye sanduku la hazina. Mstari wa 4 na wa 3. Hapa kuna watu wanatoaga udhuru, sina kitu, mi masikini. Huyu mjane alikuwa ndio hiyo hiyo iliyobaki. Tusitoe udhuru kwa kutokuwa nacho. Toa kakadi Mungu alivyokupa, sio kigezo cha kuacha kutoa. Luka hiyo 21:4 na 3 na 4. Akasema hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Ina maana hivi, wale walivyotoa vile vingi, lakini havikulingana na vitu walivyo navyo. Yaani utoaji wako lazima ukue. Hawa matajiri walikuwa wanatoa, wanaonekana wanatoa nyingi, lakini sio viwango vya pesa walizokuwa nazo na utajiri walio nao. Wewe tangu Januari unatoa 2000 tu 2000 2000. Jamani, lazima utoaji ukue jamani. Hata roho jamani anakuambia kabisa. Wakati mwingine unaweza ukaja na sadaka hapo 2000 3000, lakini roho anakugusa anakuambia hiyo 10,000 toa, toa. Toa. Mungu atusaidie. Nataka niende mahali fulani. Utoaji hufungua vipawa. Nimalizie kwa eneo hili kwa leo. Kwa nini najenga hapo? Kwa sababu hii ndio imezima Roho Mtakatifu. Utoaji hufungua vipawa vya kiroho na macho ya kiroho. Utoaji hufungua vipawa. Ukitaka huduma yako, maisha yako, unataka kuimba katika upako, uweza, nguvu, kufundisha, kufanya chochote unachokifanya kanisani kiwe na maana, uwe mwaminifu kwenye sadaka na utoaji wako kulingana na uwezo wako. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kornelio asingeweza kuona malaika siku ile, ni kwa sababu alikuwa anatoa. Mungu atakuonyesha mambo mengi, atakusemesha mambo mengi, utaona vitu vingi vinafungua macho, vinafungua macho ya kiroho, vitu vilivyofunga vya rohoni na mwilini. Ibrahimu alipotii kumtoa Isaka, Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi 14, alifunguliwa macho akamwona mwanakondoo. Alafu Ibrahimu alikuwa ni mtoaji sana wa sadaka kuhusu ng'ombe na vitu mbalimbali. Mungu alimuona anatoa sana, akasema hapana. Unajua Mungu akitaka kukuangalia kiroho chako, anaangalia kile kitu unachokipenda zaidi. Uthibitisho wa wokovu unapimwa kwa kile unachokipenda. Mungu hutumia njia nyingi kupima upendo wake kwa mtu.
Nikupe ushuhuda wangu ninapomalizia. Kwenye huduma hizi, sio kwamba nyinyi tu wa Kristo ndio mnapimwa au ndio mnatoa. Sisi tunatoa pia zaidi. Ninakumbuka ushuhuda huu mmoja tu kwanza. Iko mingi. Nilikuwa ninahubiri Mbeya pale Forest kwa mchungaji Tobias Tambikeni. Ilikuwa ni miaka 4 iliyopita. Wakati ninahubiri, Mungu alifanya mambo makubwa sana, aliokoa sana, aliponya sana, sana, tena miujiza mingi. Sasa wakati ninateremka hivi kwenye ngazi, nimesimama hivi nikasimamishwa tap. Niko na mke wangu. Kaniambia, baba mbona unateremka? Nikamwambia subiri kidogo. Nikatulia tu. Nikawa kama naangalia hivi lakini nasikiliza network. Ananiambia, George, umeona matendo haya makuu yaliyotendeka leo? Nikamwambia yeye. Na furaha ya wahubiri si kuona miujiza na matendo makuu. Ndio furaha yetu. Ndio tulichoitiwa. Anambia, sasa unataka nikutumie? Nikasema eh. Uko tayari? Nikamwambia ndio. Akanitoa pale katika roho akanipeleka nyumbani Mtwara. Alivyonipeleka akanipeleka mpaka kwenye gari nililonunua lina miezi 4. Ananiambia, unaliona hili gari? Nikamwambia ndio. Kabla sijaacha uaskofu nakumbuka kumbe ilikuwa miaka mingi kidogo, 3, 4, 5 iliyopita. Basi hili gari akanitoa pale, lile gari ananionyesha, ananipeleka kwa mama mmoja pale kanisani. Mume wake wala hajaokoka. Tena ni Muislamu. Ananiambia, unamwona huyo mama? Nikamwambia ndio. Chukua hilo gari, ukirudi mpelekee. Nimenunua lina miezi mingapi? Ndio roho alivyo. Roho sio tu wa kunena, wa kumsikiliza na kufanya. Wapendwa, mnanielewa? Mnanielewa? Sio kwamba watu hawasemeshwi hapa. Yaani naonyeshwa kabisa. Watu wanasemeshwa lakini wanakataa, ndio maana roho amezimika. Wengi wanasemeshwa mno, wanasemeshwa lakini wamefunga mioyo. Sasa ni hatari, nitakueleza hatari ya kuzimika roho, kuachwa, unabaki na vitu hivyo hapa wakati wa unyakuo, na muda huo sio mrefu. Nikasema sawa. Tulipofika naye tukamshukuru Mungu, nikamwambia mke wangu, Mungu ameniambia ile gari tumpe. Sasa tutaendesha nini? Ile gari ya jimbo ilikuwa mbovu, tuliagiza injini Dubai. Kaambia mama, afadhali tutembee kwa miguu, lakini tumtii Mungu. Sasa yeye akasema basi nitaendesha ndege. Nikamwambia wewe kama utaendesha endesha, mimi sipandi. Unajua kitu Mungu akikusemesha kimeshawekwa wakfu, kimetolewa kwa ajili ya kazi yake. Na ndio maana Mungu kama ni fungu la 10 limewekwa wakfu kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo ukilitumia linaleta laana. Hata kama ni fedha, umeambiwa toa milioni, toa kiasi hiki kwa ajili ya kazi, afu kazuilia, ile tayari imewekwa wakfu, imeshatengwa. Kutengwa ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ukiitumia inaleta madhara. Si mnanielewa eh? Nikamwambia mama utaba. Alivyorudi anaendesha endesha yeye, nikamwambia mimi sipandi. Nipanda pikipiki, boda boda. Kukaa wiki moja nikawa namuombea neema, maana siku moja nikaona ajali. Yaani amepanda na watoto. Nikamwambia mama nimeona ajali. Sasa baba ona nitisha tisha. Nikamwambia si kukutisha, nakueleza ukweli. Unajua kuna vitu vingine mnaving'ang'ania sio vya kwenu. Mimi nazungumza wazi hapa. Wewe umeambiwa hicho kitu peleka kwa mwenyewe. Yaani ukikiacha kitu hicho kinakuwa ni mene mene tekeli hapo. Kinaleta mapigo. Kitu chochote cha Mungu ulichoambiwa kupeleka kwa mwenyewe, kama ni kuleta kanisani, peleka. Peleka. Nasikia kabisa kuna watu wamesemeshwa hapa, mpeleke hivyo vitu. Kama ni pesa peleka kwa huyo mtu, kama ni kanisani peleka, kama ni kwa mchungaji peleka, kama ni kwa mchungaji peleka. Usisikilize shetani anavyokuambia, ni Mungu alikusemesha. Tukamwita yule mama na mume wake, tukachukua kadi, faili ile la gari tukawakabidhi. Alilia yule mzee, alitambaa chini. Mchungaji mtu asiyeokoka, mshirika tu ndio ameokoka, anashangaa. Nikamwambia ni Yesu ndiye aliyetoa. Sisi tukawa tunatembea kwa miguu. Gari ile ya jimbo ilikuwa mbovu. Napanda pikipiki, bajaji. Tuna hasara gani? Tumemtii Mungu. Ila tuna Mungu.
Baada pale kijana mmoja alikuwa amenunua gari yake mpya. Sasa ametuona siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akanifuata kakereketwa aliyejaa roho. Si unajua vijana hawajaoa, amenunua gari yake nzuri na wanayapenda kweli. Lakini amejaa roho. Akanifuata ofisini, mchungaji, mbona gari sioni? Nikamwambia amechukua mwenyewe Yesu. Alicheka kweli. Vitu tunavyopata sio vya kwetu, ni vya Yesu. Sasa iko nikamwambia amechukua mwenyewe Yesu. Sasa unatembeaje gari ya jimbo mbovu? Nikamwambia bwana ndio hivyo. Hapana mchungaji, mwite dereva, kamkabidhi funguo. Kaambia we, hii gari mpya na mimi ni mtu wa maporini. Nitaiswaga swaga hii itachakaa. Sema mchungaji wewe fanyia kazi. Fanyia kazi miezi mitano nikaona najisikia kama kuumia, kijana anapanda bodaboda, vumbi, bajaji. Nikamwita siku nikamwambia bwana, chukua gari yako. Sema mchungaji, tangu siku ile ya kwanza nilivyotoa gari naambiwa hii ni gari yako, kwa hiyo gari ni yako. Tulilia na mke wangu. Yaani kitu kimoja hicho hicho alafu mtu ananyang'anywa na anaamua kutoa. Kama hujajaa roho hutoi. Huo ndio wokovu. Wokovu ni kutoa. Mtu aliyejaa roho hasitisiti akisikia sauti ya Mungu ikimwambia peleka kwa baba, peleka kwa askofu, peleka kwa mchungaji Menge, peleka kwa mchungaji Coleman, peleka kwa mchungaji pale nani ndugu yangu yule pale, kwa mchungaji Joyce na wengine wote mlioko hapa. Mungu anasema. Tuliingia kwenye maombi, yani nikiomba hivi picha inakuja yule kijana. Nikamwambia mke wangu tunafunga na kuomba kwa ajili ya kijana. Mwezi mmoja akapata kazi ya ziada. Walikuja wazungu fulani tafuta mtu wa kuendesha excavator, yeye ni mtaalamu anajua, alikuwa na kazi zake lakini kachukuliwa. Kapata hela akaagiza gari. Tena ile gari iliyoko naitumia milioni karibu kama 28. Kaagiza gari nyingine ya milioni karibu 40 na kitu. Hayo ndiyo maisha ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Naomba simama. Jamani, leo imeishia hapa. Simama juu. Leo nimepewa kufundisha sana ili watu waelewe. Simama juu. Praise. Ndivyo alivyotupa Bwana. Anataka tupone kwenye maeneo yote ya kiroho na ya kiuchumi pia. Jamani, mnanielewa? Sasa nataka leo tuombe roho. Kwa sababu ya muda wetu umeenda, tutaomba tukiwa huko. Tutaomba tukiwa huko. Au kama kuna mtu anasikia kuja huku mbele atakuja awe huru. Lakini nitaomba wachungaji watakuwepo huku. Kama utajisikia kuja huko, nataka tuombe roho ya utii. Nasukuma tuombe roho ya utii, kutii sauti. Kutii sauti. Kama utasikia kuja madhabahuni, kuja huku madhabahuni, utakavyosikia vyovyote kwa dakika hizi kama 5-6, tuombe roho ya utii. Nataka uombe roho ya utii. Na kama kulikuwa na maeneo fulani ulikosea, jambo la kwanza mwambie Mungu nisamehe. Tuanze na toba, kujitakasa, kuomba rehema, kuomba toba. Kama ukuwa mwaminifu kwenye kutoa mafungu ya 10, kama ukuwa mwaminifu kwenye kutoa kile Mungu ambacho anakuambia utoe. Nikupe dakika 1 2. Weka mikono kifuani. Weka mikono kifuani. Jihoji wewe mwenyewe maisha yako. Oh. Ingia ndani ya vilindi vya moyo wako. Nasikia ndani ya moyo wangu niombe na watu hawa.
Kuna watu walitumwa na Mungu, waliambiwa kufanya vitu fulani, walipuuza na matokeo yake wakaona vitu haviendi, mambo hayaendi, yanaharibika. Lakini unataka kuanza upya na Mungu, unasema nitakuwa mtii, niko tayari, naamua kutengeneza na Mungu kila atakachokuambia ufanye. Ulishindwa kufanya, uliona kama ugumu fulani, ubinadamu uliingia. Wewe unajua kabisa ulisemeshwa na Mungu kufanya kitu fulani kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Unajijua wewe, unajijua wewe mwenyewe nini ulichoambiwa na hukutekeleza. Roho Mtakatifu anasema na wewe ili akupe neema kufanya kile ulichotumwa. Unakijua na hujatekeleza. Sasa unahitaji neema ya Mungu, unaweza ukapita mbele. Utakachokifanya mimi ni kukuombea neema Roho Mtakatifu. Kuna vitu uliambiwa na wewe mwenyewe unajijua. Wewe mwenyewe unajijua. Wachungaji watakuja huku mbele, taomba kwa ajili yao. Nasikia niombe kwa ajili ya watu wangu. Takachokuombea ni neema ya Roho Mtakatifu, na yuko mwingi sana hapa. Mungu anasema na wewe, Mungu amesema na wewe, ukaona kama ni hasara fulani, yamkini umejaribiwa hata mshahara wako na vitu vingine vikubwa. Raka seke, Roho Mtakatifu yupo anasema na wewe. Nasikia ndani ya moyo wangu. Ulisita ukafikiria kwamba sio Mungu, lakini ni Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Tunaenda kuomba neema ya Roho Mtakatifu. Tunaomba roho ya utii ndani yako. Wewe jiachie tu, mwachie Roho Mtakatifu. Kwa nguvu zako huwezi. Wewe uliyesemeshwa Rama shakaraba. Kuna watu nimegombana nao kama siku mbili hivi, walikuwa wanaambiwa na Mungu, wanaambiwa wafanye mambo hapa. Wewe kama umeliambiwa na Mungu ufanye kitu, fanya. Humfanyii mwanadamu, ni Mungu. Nyanyua mikono juu. Karibu praise kwa dakika moja, mbili. Nyanyua mikono juu wote tuabudu kwa dakika mbili kabla tujaanza.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Raba shekere. Rika pakataraba. Iko nguvu hapa. Iko nguvu, iko nguvu nyingi. Iko nguvu.
unifanye kama upendavyo.
Urabas. Fungua tu moyo wako. Yeka shakarabakaterado.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Yakaraborira. Rika pakataraba. Rika pakataraba. Ndiyo Bwana.
unifanye kama upendavyo.
Shekenemo. Rika pakatarabaraboриandaraba. Yes.
Bwana Mungu,
Oh, Bwana Mungu. Oh.
ninakuja kwako,
Jiachie. Jiachie. Iko nguvu nyingi.
unifanye
Mlioko nyuma, nyanyua mikono juu, abudu. Nyanyua mikono juu kule nyuma wote. Abudu. Tuabudu wote.
oh Bwana Mungu,
Imba kwa sauti. Bwana Mungu, ninakuja kwako.
ninakuja
Neema ya Mungu ipo.
unifanye vile upendavyo.
Fanye kama
Oh,
upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako.
ninakuja, ninakuja,
Ndiyo Bwana.
unifanye
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, waguse.
Bwana, nifinyange,
Weka mikono wachungaji.
nifinyange Baba, unifanye kama,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Weka mikono.
haleluya,
Rimarabos.
unifinyange,
Pokea kutii sauti ya Mungu, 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 kutii sauti ya Mungu.
nifinyange Baba, unifanye,
Weka mikono juu yao.
haleluya.
Rimarabosa karaba.
Baba, tengeneze, nitengeneze, nitengeneze,
Oh, Roho Mtakatifu, tii sauti ya Mungu, kutii sauti ya Mungu, kutii sauti ya Mungu, kutii sauti ya Mungu, kutii sauti ya Mungu. Ramos yandore.
tengeneza moyo wangu upe.
Tena tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu kwa upya tena leo Yesu. Oh,
Sauti ya Mungu.
hallelujah, hallelujah.
Roho Mtakatifu, nguvu yako.
Unifanye kama upendavyo.
Usikatae. Usikatae. Usikatae mama. Unachoambiwa ti.
Sema na,
Ti. Ti sasa. Ti.
sema na,
Ti mama. Ti. Yesu anasema na wewe.
sema na moyo wangu, sema na, sema na,
Ti. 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 Utii. Roho ya utii. Usikatae mama. Muda uliobakiza kuishi duniani. Uliobakiza ni mdogo.
sema na moyo, oh, sema na, sema na,
Uliobakiza ni mdogo. Ti mama. Usiogope mama, ti. Muda uliobakiza. Muda uliobakiza kuishi duniani ti. Usiogope.
oh,
Sikiliza Mungu anachosema, anachokwambia wewe fanya.
moyo wangu,
Muda uliobakiza ni mdogo, anasema fanya, fanya, fanya.
sema na, sema na,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema, neema.
sema na, oh, sema na, sema na,
Usione hasara, usione hasara mama.
sema na, sema na, moyo wangu, hallelujah,
Power. Uponyaji wako uko kwenye kutii.
Yesu, na sema na,
Uponyaji wako uko kwenye kutii. Uponyaji wako uko kwenye kutii. Tii sasa. Usishindane naye Bwana.
sema na moyo wangu, sema Bwana, sema,
Power. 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 Go, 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 go,
niko tayari Bwana, niko tayari Yesu, sema na moyo wangu, sema na moyo, sema tena, sema tena, yes Lord,
go, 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 go,
sema Baba, sema Baba, moyo wangu, niko hapa leo, niko hapa, sema na moyo wangu, sema na maisha yangu Bwana, sema na vijana, niko tayari Bwana, niko tayari Yesu, niko, sema nami Bwana, sema leo Bwana, badilisha maisha yangu.
go, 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 go,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
go, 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 T, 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 sauti ya Mungu.
Sema, sema na moyo wangu Yesu, na maisha yangu Bwana.
T, sauti ya Mungu.
Hallelujah, hallelujah. Sema nami leo, sema nami, sema nami, sema
T, sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu.
niko tayari Bwana, niko tayari na kusikia wewe Baba.
Roho Mtakatifu.
Oh, sema nami, sema tena, sema tena. Yes, Lord. I surrender all to you, Lord.
Moto.
I surrender all.